Best shows ever.
Hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti, hope mnaendelea poa. Okay, to me ama on my, naweza sema on my side by then, naweza sema by then niko poa cause napumua na namshukuru Mwenyezi Mungu by the way. So guys, mmekuwa mnaona hizi scandals zenye zimekuwa zina go on, zina hivi na hivi na hivi, zinaenda hivi na hivi na hivi, na hii issue ya Faridah about mimba kutoka, mmeshuhudia everything venye imekuwa by the way, jambo ambalo pia linaumiza sana tena kwa sana tena kwa zaidi. But guys, mimi nashindwa kuelewa, like unajua hizi vitu ambazo zinaendelea by the way, kila time tunapigana kwa mtandao, tunafanyana aje na aje na aje na aje, ni jambo lingine, ni maneno, ni vitu za aibu. To be honest, ni vitu za aibu tena zenye mimi by the way zinaniumiza kwa sana tena zaidi. Lakini kuna tu yani brother yangu, yani wewe ni mtu mzima, mtu mwenye mimi nafaa nifuate kitu ambacho unafanya. Sasa sijui vitu zenye unafanya, kama unataka kufanya hivi venye unafanya, una expect mimi nifuate kitu kama yenye unafanya, ndio sasa tutaishi aje? Ama ndio tutajenga picha gani kwa familia yetu? Na ambapo jambo ambalo linaniuma tena kwa sana tena zaidi. Ni sawa, mimi si eti niko hapa hivi kwa kutetea Faridah ndio umuoe, no. Ni sawa tunasema sema ulimtelekeza after hizi shit zote zimefanyika, you are the one mwenye umefanya Faridah akapata paka akapata shida zote zenye amepata paka venye saizi venye ako. You are the one mwenye umefanya. Lakini sasa mbona kila time ukikuja, kila time tukijaribu kuongelesha hutaki kurudi chini? Tukikwambia fanya hivi hutaki kufanya nini? Sawa, hatukuforce uoe Faridah. Bro, mimi tunakwambia tuforce uoe Faridah, lakini kitu ambacho umefanya leo ni kitu ambacho kimeniuma na pia kimenifika kwako. Kumbuka pia hata Faridah kama unatamka inafika tepo unamuita malaya. Kumbuka pia wewe umezaliwa na mwanamke na mama yako mzazi ambaye ni mamangu mzazi ni mwanamke. Sasa tetemu unatusi mwanamke, pia jua pia unatusi mama yako mzazi. Mimi sioni kitu kubwa ambacho Faridah amekukosea about wewe unasema eti mimba si yako, mara ametoa mimba. Sawa, unasema ametoa mimba, wewe ndio umemtoa hiyo mimba? Mara sijui kama anatoa mimba, sijui mara sijui unamuuliza sijui ameosha. Wewe ulijuliaje hapo hizi vitu zote zenye umekuja pale kwa interview unaongea hizo shit zote zenye unaongea? Bro, hiyo maneno yenye unasema sijui eti mimi na wewe tusijuane ni sawa bro. Mimi hiyo naweza kubali tusijuane. Wacha tupatane ushago. Wacha tuzikanie ushago. Bro, wacha tuzikanie ushago. Kwa hizo vitu zenye unafanya mpaka inafika pale tumekuita in a polite way, unakuja pale na matusi. Mimi hata sijakutusi, sijakuongelesha vibaya, but unanipiga like mimi nashindwa like nimekufanyia nini kikubwa mpaka chenye umeitwa pale. Final kitu yenye ilikuwa pale ni tujue kama basi unataka kuwa na Faridah ama hutaki kuwa na Faridah, mwachanie pale pia kama wana family pale wajue kweli wewe na Faridah basi. Hiyo ilikuwa tu ndio kitu yenye ilikuwa tumekuitia pale hivyo. Lakini sasa umekuja na vita, umenifuruga, umefuruga Faridah. Faridah condition yako si poa. Si poa, ule mtoto anaumia. Mguu imefanya nini? Ijapona hata bado. Pale hivyo matusi, mara sijui nini, mara sijui nini bro. Naweza kuambia wewe ni mtu mzima na nakuambia kitu kingine ndio hii. Tumia akili ya kuzaliwa, acha kutumia akili ya masomo. Wanasema mdogo msikize mkubwa, mkubwa msikize mdogo bro. Sikuforce kuwa Faridah, lakini vitu ambazo unafanya hizi vitu zingine za aibu tena kwa mitandao. Umekuja kwa interview, umefuruga, umefanya venye umefanya. Ndio maana niko hapa hivi kwa address cause hakuna venye hata simu ulini block cause hutaki story zangu. It's okay. Ndio maana nimekuja hapa hivi nikwambia hapa hivi cause najua utakuja na utasikiza. Si eti sijui utakuja hapa, utakuja. So naweza tu kuambia vitu zenye umekuja pale umefanya, hujafanya jambo lingine poa. Wewe ni mtu mzima na mimi nafaa nifuate kitu ambacho unafanya. Na mimi siwezi fuata kwa vitu ambazo zenye saizi unafanya kwa ni vitu za upuzi kabisa kama mtu mzima. So guys, hivyo ndio kumekuwa, maneno imekuwa mingi pale kwa interview, nimevurugu, mimi nimepigwa by this, siwezi danganya, amenipiga Faridah pale amemsukumanisha na ikawa hivyo. But Mwenyezi Mungu pia amjalie tu Levin cause Levin ndiye ako hapo hivyo anatu help. But bro, hujafanya fiti. Hujafanya fiti. Guys, ndio mniamini kitu ambacho nasema, pale kwa Levin ndio mtashuhudia everything venye kumeenda na venye kumekuwa. Mimi niko na nauma, by then niko na uchungu ndani yangu. But all in all Mungu ako on control na kila kitu kitakuwa sawa bro. Hata wewe ni brother yangu, mimi siwezi kukana, but try kujicontrol. Hiyo ndio kitu naweza tu kuacha tunayo. Guys, mimi nawapenda sana kwa watu wenye mmekuwa na sisi.
Na watu ambao mnatusupport kwa sana tena zaidi. Sitaki niongezee mengi. Acha tu niachie hapo tu siku ya leo, but ni sawa, ni sawa bro. Ni sawa.